Ukiwa naye huyo Mungu, wewe mwenyewe unaanza kupigana. Haleluya. Wao wakasema tunakuapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Kosa kubwa, wao hawana huyo Yesu. Hey, haleluya. Bora useme na kukemea kabisa, mchungaji wangu amenifundisha, Mungu wangu ana nguvu. Yaani wewe mwenyewe unajitambulisha kwamba una nguvu. Wale pepo wakasema, sikia, Paulo kasome Biblia. Pepo wanaelewa wewe ni wa namna gani kwenye ulimwengu wao, wanakuelewa. Na ndio maana ukiwa mikutanoni, ninyi vijana wangu, ashukuriwe Mungu, ninashinda na nyie humu kwenye magoti usiku. Ningewazuia kuwahubiria kusema wachawi hamna nguvu, ningewaambia nyie hamna uwezo. Yaani umetoka tu umekula ugali wako, umefika mtaani, nawaambia mapepo ni sisimizi, wachawi ni mende, watakugeuza sketi juu. Unakuta tu kabinti, hey, jamani, Bwana Yesu asifiwe, kamevuliwa nguo na wachawi. Wakasema Paulo tunamjua na Yesu pia tunamfahamu, ninyi sasa ni akina nani? Unataka kupenya kwenye ulimwengu wa mafanikio, elewa kuna vita ambayo unatakiwa kuishinda. Unatakiwa kuponywa, elewa kwamba kuna vita. Unatakiwa kubarikiwa, elewa kwamba kuna vita. Vita hiyo utaishinda kwa kula chakula cha rohoni. Chakula cha rohoni kitakufanya uwe na nguvu za kushinda kila kikwazo. Nataka nikwambie, usijifariji kwa kuongea mdomoni kwamba niko na Yesu. Hapana. Unatakiwa kumilikiwa kabisa. Umilikiwa ufahamu, milikiwa na Yesu usemi. Tembea yako imilikiwa na Yesu. Usiseme kwa mdomo tu, moyo ukiri niko na Yesu. Hicho ndicho ushindi utakapotokea. Kula chakula cha roho uwe mshindi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii ya kubipu, umebipu, napigiwa tu umebipu. Bwana akupe macho ya kiroho, akupe njaa ya kiroho. Kama ambavyo nahangaika unapokosa chakula, je, mahusiano yako na Yesu yanapopungua moyoni mwako, una muda wa kuhangaika kuyarejesha? Kama kiu ya maji ambavyo inakuzidi, unakimbia huku na huku tafuta. Je, mahusiano yako na Roho Mtakatifu, mazungumzo yako na Roho Mtakatifu yanapopungua, una muda wa kujihoji? Haleluya. Mtaji unapopukutika, biashara inapopukutika, unalia, unashindwa kula hata chakula. Je, mahusiano yako na Mungu yanapoharibika, una muda wa kujifungia mahali kulia kwamba Bwana usiondoke maishani mwangu? Una muda? Una muda huo? Hey, haleluya. Unakuta mtu machozi yanatoka, mtaji umeharibika, machozi yanatoka, ndoa inayumba. Hey. Anakuambia baba, we baba, mume wangu halali, halali ndani baba. Mimi mwenyewe ndio baba na mimi ndio mama. Sijui alikoelekea mwanaume. Machozi yanatoka. Mungu unapomkosa maishani mwako Mungu, una muda wa kuhema namna hiyo? Au ni kwa sababu sweetheart anaondoka? Roho Mtakatifu anapoondoka maishani mwako, una muda wa mahangaiko? Haleluya.
Unakuta kabinti kanalia kwa sababu kijana amebadilisha uelekeo. Moyo wangu nilikupatia, nimekosa nini? Nilikuamini, sikutegemea kama utanitenda hivi. Mungu atajua. Mungu anakuona wewe, Mungu anakuona. Kanalia kabinti kwa sababu mvaa suruali mmoja amemwacha. Hey, lakini anapokosa ibada, anapokosa idara, anapokosa maombi, ana muda wa kulia kama anavyomlilia huyu msela. Kwa unakuta kamsela hakana hata nyama, lakini kanaona kuna kiumbe moja analia huko, kanatembea. Hata 2000 mfukoni hakana, lakini kana moyo tu, kana utesa moyo wa binti mmoja. Binti anatuma message, jamaa akasema, vipi mbona umjibu Shemsa? Bwana mambo mengi sana. Chongo yangu haijakaa vile, sister mwenyewe mieyusho sana yani. So sometime ni kama ananikera vile yani. Unalia kwa msera ambaye anakusimanga kwa rafiki zake, lakini mbele za Mungu hujawahi kulia. Geuka, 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 geuka wewe.